Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV. Mtazamaji wa Nyanja TV, napenda kukualika katika makala hii fupi inayozungumzia wananchi wa kitongoji cha Sanda C ambacho kilisajiliwa na kusainiwa na viongozi wa kata ya Ugala na pia halmashauri ya Simbo katika mkoa wa Katavi. Baada ya miongo kadhaa ilitokea sitofahamu. Wananchi hao wa kitongoji cha Sanda C waliondolewa na kufutiwa kitongoji chao na kuitwa wavamizi katika maeneo ya hifadhi ya TFS. Waliishi maisha ya kutaabika, lakini ilipofika tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019, ujio wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alitoa tamko kuwa wananchi hao waliondolewa katika maeneo yao warudi na kuendelea na shughuli za uzalishaji pasipo kubugudhiwa na mtu yoyote. Lakini pia rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa akifungua barabara ya Tabora kwenda mkoa wa Katavi, naye alisisitiza kutotengua tamko la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Je, kauli hiyo ya viongozi hao, rais wa awamu ya tano na rais wa awamu ya sita, zilifanyiwa kazi au la? Msimuliaji na mwandaaji wa makala hii ni mimi Laurent William wa Nyanja TV. Nikusii tuwe sote mpaka mwisho wa makala hii. Bi Grace Mwasi ambaye ni mkazi wa kitongoji hicho cha Sanda C kilichoonekana kufutwa miongo kadhaa iliyopita, anazungumziaje changamoto wanazopitia yeye pamoja na wananchi wanaomzunguka katika eneo hilo?
Nifuata taratibu zote za kijiji. Nilienda kuonana na uongozi wa kijiji, hususan mwenyekiti na mtendaji wake. Nikapewa taratibu kwamba niandike barua ya maombi. Niliandika barua ya maombi na baadaye nikajibiwa kwamba ombi langu limekubaliwa na hivyo niweze kuchangia. Niliweza kuchangia 750,000, nikagawiwa hekari 50 ambazo ndizo nazimiliki toka 2008. Nimeanza kupamiliki hapa na wenzangu wote wanakijiji niliowakuta, tunaendelea maisha. Baadaye tukaja tukaambiwa kwamba tuko hifadhi. Baada ya hapo tulishangaa kwa sababu tayari miutasari ya kijiji tunayo, tulipewa, na hususan mimi mwenyewe ninao muhtasari wa kijiji ambao nimepewa na kijiji ambao unamiliki mihuri yote ya mtendaji, mwenyekiti na kamati yote ya voramu, wale watu wa mazingira. Na walikuja wakadhibitisha kuhakiki eneo langu. Baada ya hapo tumeshangaa kwamba sisi tunaambiwa sisi ni wavamizi. Ikiwa kuna wazee ambao wako humu toka 2002 wanaishi humu na wana watoto, na tumejenga, walinikuta wamejenga shule na shule watoto wakawa wanasoma, lakini shule ikaje kavunjwa kwamba sisi ni wavamizi. Cha ajabu tunashindwa kuelewa. Michango tunafuatwa, michango ya shule. Tumejenga sekondari ambayo ipo Ugala. Kwa michango yote ya serikali tumejitahidi sana kuchangia. Kila mchango anaosema tuchange, wananchi hatukuwa nyuma. Na hususan vielelezo na risiti zote tunazo. Tunachoshangaa kwamba leo hii ikiwa sisi ni wavamizi, viongozi wa kijiji kula zao wanazitoa humu, viongozi wa chama wanakuja huku, tunashindwa kuelewa sisi uvamizi wetu, ikiwa chama kinatutambua na serikali inatutambua na viongozi wote wanakuja kuomba kula kwetu, na muhtasari yao yote tunayo, wanaokuja kusaini kama wageni wanaokuja ndani ya eneo letu. Tumeshindwa kuelewa kwamba sisi ni Watanzania au sisi ni wakimbizi. Hivyo tunaomba, kwa sababu hiki kijiji kimesajiliwa na tukapewa, kitongoji kimesajiliwa na tukapewa namba 9 katika vitongoji 11. Vitongoji vyetu na kitongoji chetu namba 9 ambacho ni Sanda. Hivyo baada ya kwamba mwenyekiti ameenda kuapishwa na kijiji, ambao viongozi wa kijiji walimwapisha na wakimtambua, na alipewa vielelezo vyote ambavyo tumepewa kama vitu vya kujitambulisha kama unapoingia, ambayo ilikuwa register ya makazi. Na baadaye tukapewa stakabadhi, baadaye akapewa muhuri.
Kwa vitu vyote ambavyo vinatutambulisha kwamba sisi ni wakazi na ni wenyeji wa kitongoji hiki ambao tunatambulika na kijiji na serikali inatutambua, tunashangaa leo hii kugeuka kwamba sisi ni wakimbizi. Tunaomba mheshimiwa yoyote unayetusikiliza, iwe waziri, baba, tunaomba tusaidie, kwa sababu sisi ni wananchi wanyonge tunaopiga kula. Wanapofikia hatua za kupiga kula, hatulali kwa ajili ya kutafuta amani kwamba tupige kula tufanyeje, lakini wakishapita viongozi tunabaki tunanyanyasika, tunakuwa kama wakimbizi. Hatujafikia Tanzania kuwa sisi wakimbizi kiasi hicho. Mheshimiwa, ninakuomba baba utusaidie namna gani na sisi tujione kwamba tuko Tanzania. Tunaomba sana. Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna wazee wanashindwa hata kukimbia. Tumechomewa nyumba, tumeporwa mazao, yaani ng'ombe zinakuja zinakamatwa, mifugo mbalimbali. Watu wanabaki kama wakimbizi, hawana mwelekeo. Hivyo tunaomba serikali yetu ambayo inajali wanyonge, tunaomba tuangalie na sisi wanyonge, watu wa Nsanda tumeteseka vya kutosha, zaidi ya miaka 14, 10, wengine mpaka 18 wako humu. Sasa leo hii unamuondoa, na baadhi ya viongozi walienda kujiridhisha sehemu ya matukio ambako walichomewa nyumba. Wenyewe walikiri kwamba kama mmea wa mwembe umeota kuanzia udogo mpaka umefikia hatua ya kutoa matunda, si chini ya miaka 5 au 20 zaidi. Leo hii huyu mtu anaondoka anaenda wapi? Wao wenyewe walikaa wakaanza kujiuliza nini kifanyike, lakini kwa sababu kuna viongozi ambao wametufanya sisi kama vitega uchumi, walichukusanya hizo pesa walibeba, lakini kingali na sisi tuko humu bado nataka watutumie sisi kama chombo cha kujipatia maslahi yao. Mheshimiwa, tunataka tujue hatima ya sisi wa Tanzania. Ikiwa Mheshimiwa hayati Magufuli aliweza kutamka hilo nani, kutamka kwamba haya maeneo Katambike na vijiji vingine vimeondolewa kwenye hifadhi. Je, na isitoshe na mama yetu Samia naye ametamka hayo kwamba hajatengua kijiji chochote alichotamka hayati Magufuli kwamba kimeondolewa kwenye kimerudi kwenye hifadhi. Yeye amezidi kuambia kwamba vile vyote vijiji ambavyo hayati aliweza kuviacha huru wananchi waendelee kuwa na amani. Sisi kwa nini tunabaki kuwa wakimbizi na sisi tunaendelea kuwekwa kitega uchumi? Mheshimiwa, tunaomba hili uliangalie, tusaidie. Kwa sababu mipaka tunatambua kuna viongozi wametoka Dodoma wakaja paka kijijini, wakaja wakaomba usajili wa kijiji, kujiridhisha, je, kijiji kimesajiliwa? Viongozi waliitika ndio kimesajiliwa, kijiji kimepewa matumizi bora ya ardhi. Wakasema ndio wamepewa matumizi bora ya ardhi yalishatoka. Tulistaajabu mheshimiwa, kwa sababu tayari walikuwa wanatufumba kwamba tuondoke ili kijiji kipewe matumizi bora ya ardhi ndio na sisi turudishwe tuje tupangwe kwenye maeneo yetu. Lakini cha ajabu kumbe matumizi bora ya ardhi yalishatolewa. Sisi tunachezeshwa kama mpira. Na kwa maelezo zaidi mheshimiwa, ninachokiongea kina uhakika na ushahidi nacho. Mheshimiwa diwani wa eneo husika ana mashamba zaidi ya ekari 3,000 ambayo yako ndani ya hili eneo, na haya maeneo haya wanataka kama waweke wawekezaji kama ndani ya uchumi wao. Sasa sisi tutoke, mwekezaji ana thamani kuliko hao wazee waliopo mahali hapa. Mheshimiwa, tunachoomba, tunaomba tusaidie ili na sisi tuweze kuishi kwa amani. Mipaka ya kijiji tulikuja kuonyeshana.
Wananchi wa kata ya Ugala wanatambuaje mipaka ya kijiji hicho cha Katambike?
Kwa majina naitwa Epinesi Masigala Jumanne, natokea kijiji cha Katambike, kata ya Ugala. Kata ya Ugala kwa kutoka Mpanda inaanzia Mto Nsanda.
Inakuja mpaka wapi?
Inakuja mpaka hapa kwa Ugala. Kwa upande wa huku Mnyamasi nani nakatia Kasisi kuja Ugala. Kwa kuelekea huku kama Tabora inakatia Tutani, pale kuna mpaka, kuna kibao kimeandikwa karibu Ugala, karibu Tabora.
Kwa majina naitwa Maulidi Yunus Mgobeni, ni mkazi wa kijiji cha Katambike, kata ya Ugala. Kijiji changu cha Katambike kinaanzia pale tu unapovuka mto Nsanda. Huo ndo mwanzo wa kijiji cha Katambike. Kwa mimi ninavyofahamu kijiji changu cha Katambike kinaanzia hapo mpaka tunapakana na Igalukilo pamoja na kijiji cha Kasisi.
Kwa majina naitwa Saidi Kafuku, mkazi wa Ugala. Kijiji cha Ugala kinaanzia maeneo ya Nsanda Inaishia Kalele huko.
Jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Katambike Bwana Juma Shabani zilifanikiwa na kuzungumzia juu ya mipaka ya eneo hilo kiutawala. Yeye anazungumzaje?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Bwana Shaban Juma, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hichi cha Katambike, na nadhani hii si mara ya kwanza, takriban leo naona leo itakuwa kama mara ya pili au ya tatu mnakuja mnaniuliza swala la kuhusu mipaka ya kijiji hichi na migogoro ya TFS na maeneo ya Nsanda. Nadhani kwa kijiji hichi na mwananchi wa kijiji hichi, mpaka wa kijiji hichi mtu yeyote ukimuuliza anapoutambua ni mto Nsanda, ndio mpaka wa kijiji hichi. Kwa hiyo hata hii migogoro ilipotokea nyuma ilileta mushkeli kweli, mpaka viongozi, tume zilitumwa wakaja, mpaka nadhani dakika ya mwisho ilitumwa tume ya mawaziri wale ambao walipangwa na rais, walifika mpaka kwenye kijiji hichi kuja kuangalia mipaka kutokana na migogoro na watu wa TFS. Tulishiriki, tukaenda kwenye hiyo mipaka na tukaangalia mipaka yetu na wenyewe tukaangalia ipo mto Nsanda, ambapo ndo tulienda kuonyeshana, kwa sababu wale mawaziri walisema ongeeni nyie wenyewe wananchi muwe wazi kwa mipaka ambayo mnaitambua ya kijiji chenu. Tulikuwa pia na wataalamu wa TFS na watu wa halmashauri, alikuwepo jamaa mmoja bwana afisa wanyamapori. Tulienda tukaonyeshana mipaka kati ya vijiji na vijiji na mpaka wa TFS na hifadhi ya Mpanda North ambayo ipo kule mpaka wa mto Nsanda. Mto Nsanda Ndio unafahamu mimi.
Ndio utawala wako ulipo.
Yaani hata mtu yoyote saizi, kiongozi yoyote, hata wajumbe wa serikali yangu ukiwauliza leo, jamani, mpaka wa kijiji chenu unaishia wapi? Mto Nsanda. Na mipaka tuna vitongoji kama 11 mpaka huko nani Kalele, kama ulisikia Maungio, tunapakana na mahifadhi ya Tongwe Forest. Umeona? Tunakuja huku, ukija huku upande huku tunapakana na mto huo, mto upo katika kijiji cha Ugala. Ndio mpaka wetu. Kwa hiyo sisi tunajua tunapakana na mto Nsanda. Kwa hiyo labda waje sasa tuonyeshe sisi zile beacon zinamuishia kwamba zinaishia wapi, lakini sasa sisi tunachotambua kwamba mpaka wetu ni mto Nsanda mpaka sasa.
Ukiwatazama watoto hawa ni dhahiri kuwa umri wao unatosha kabisa kuwa katika masomo, lakini kwa sababu ya sitofahamu na changamoto wanazozipitia mpaka sasa watoto hawa wamekuwa ni watoto wa kukaa tu nyumbani pasipo kupata elimu. Tulipiga hodi katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Ugala, ambapo tuliweza kuzungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mfaume Tobias. Alitueleza haya kuhusiana na ile eneo la Nsanda.
Naitwa Mfaume Tobias Lusambo, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ugala.
Maana kwamba kumekuwepo kauli mbili, kumekuwepo na msitu wa kijiji, hifadhi ya kijiji, kumekuwepo hifadhi ya TFS.
Ndio.
Tuishike ipi kati ya hizo mbili?
Mwanzo ile tulikuwa tunajua ni hifadhi ya TFS. Lakini kwenye hili sasa ambalo nalokuja kubaini ni kwamba wao kijiji walitaka kuweka kama hifadhi ya kijiji, lakini unapotaka kuweka hifadhi ya kijiji kuna sheria. Hifadhi ya kijiji hauwezi ukaweka tu, lazima muitane kikao, mfanye mkutano wa hadhara na wananchi walizie kwa kuona kwamba hakuna athari yoyote kuweka nani hifadhi ya kijiji na kuna faida. Lakini pia mle kama kuna watu lazima wakubaliane, mnawapeleka watu wapi wale watu, na wale watu wamekubali kwenda kule mnakowapeleka. Maana hauwezi ukajadili msitu wa kijiji na kati kukiwa na watu ndani yake. Wale kama Chama cha Mapinduzi tunalaani sana kitendo kilichotokea. Kama kuna watu walikwenda wakawachomea watu, sisi kama chama tunalaani kitendo hicho na tunaomba kisije kikajirudia tena, kwa sababu ile kama ni hifadhi ya kijiji kuna sheria za vijiji ambazo zinazotekelezwa pindi mtu anapokuwa amevunja sheria, na sio kwenda kumchomea na kumharibia nyumba yake. Kwa sababu kama ni sheria za vijiji, kwanza unapofanya operation kwenye hifadhi ya kijiji lazima ushirikishe viongozi wa vijiji, lakini pia ushirikishe na wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi ndio wanaokuwa wamehifadhi lile eneo, sio kutoka halmashauri uende ukachome. Kwa hiyo sisi kama chama tunalaani sana kwa kitendo hicho kama kilitokea. Lakini pia niseme tu kwamba ndani ya wiki moja hii tutafanya kikao Tutakaa kamati ya siasa ya kata hapa, tutawaita viongozi wa serikali, tutakaa nao, lakini pia tutamwandikia barua mkurugenzi tuombe kukutana naye.
Na tunaomba pia muandikie barua waandishi wa habari tufike.
Basi haina shida.
Itakuwa ni jambo la heri sana.
Haina shida, tutafanya hivyo.
Kwa hiyo ni siku ngapi tutakuwa tumefanya hicho kitu?
Nafikiri ndani ya wiki, ndani ya siku 7 tutakuwa tumefanya.
Serikali ya kijiji cha Katambike kata ya Ugara, mtendaji wa kata hiyo, yeye ana jambo gani atakalolizungumzia kuhusiana na wananchi wa Sanda ambao wamekuwa wakitabika siku hadi siku na vile vile wamekosa maendeleo kwa muda mrefu? Je, ana mpango mkakati gani kuhakikisha wananchi hao wa Sanda wanaishi katika mikono iliyo salama?
Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Simoni Amasha Rutengano, ni mtendaji wa kijiji cha Katambike, kata ya Ugara. Na nadhani kwa kile tunachoenda kukiplani kitakuwa ni moja kati ya utatuzi wa hiyo changamoto ambayo ipo, kwa sababu ni changamoto kweli. Watoto wanatakiwa wapate elimu, lakini pia kwa kile tulichoplani kama kijiji, nadhani hiyo changamoto itakwisha.
Sasa nini wito wako kwa wale wananchi ambao wako pale Sanda kwa sasa? Unawapa tumaini gani?
Nadhani kwa kile kitu ambacho tumekipanga kama serikali ya kijiji, wawe na matumaini tu mazuri, kwa sababu wale ni wananchi wetu na pia ni raia wa Tanzania, wana haki ya kuishi popote pale wanapohitaji, ingawa tu wasivunje sheria. Kwa hiyo niwape tu matumaini hayo kwa kile tulichokipanga kama kijiji, na nadhani kitaleta manufaa mazuri na ambayo hayatoleta shida kwao na kwa serikali kwa ujumla. Kwa hiyo niombe tu kwa kile tulichokipanga kama kijiji kitaenda kufanikiwa
Litakuwa na muda gani swala lenyewe mliolipanga?
na siwezi nikasema muda kwa sababu mpaka sasa hivi tulishaanza operation upande wa pili. Upande wa pili ambao nao ulikuwa hifadhi, lakini tulifanya maombi wakatuachia, lakini katika plani hiyo hata ikishindikana tutaona ni jinsi gani ili kuweka amani na upendo wa wananchi walioko Sanda. Ila kwa sasa hivi nadhani tunafikia mwisho kufanya operation huko upande wa pili, upekuzi wa maeneo. Nadhani utakamilika muda sio mchache. Kwa hiyo sisi serikali pia na chama tutafanya hilo jukumu ili kuhakikisha amani inapatikana. Ni mgogoro kuisha. Ni mgogoro kuisha kwa sababu ardhi yote iko chini ya serikali ya kijiji. Na sisi ni matumaini yetu au furaha yetu mgogoro kuisha, kwa sababu ni mgogoro ambao umeanza muda mrefu, lakini nadhani kwa kupitia hili nililoliongea unaenda kuisha huo mgogoro. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi tu waandishi wa habari kwamba huo mgogoro utaenda kuisha hivi karibuni.
Asante. Ulikuwa nami msimuliaji na mtayarishaji wa makala hii fupi ni Laurent William wa Nyanja TV, ambapo usikose kufuatilia makala zijazo. Asante.